Ambacho hupendi kwenye maisha yako? Eric Julius wa Arusha Kikwe.
Sipendi kukosa furaha.
Josephine au Fina kutoka Kilosa anasema nikuulize, una mpango wote wa kuolewa na Ben Pol, mnaishi tu hivyo hivyo?
Hizo ni mipango ambazo tunaweza tukazipanga mimi na Ben Pol.
Mm.
Sababu unapoingia kwenye mahusiano, hivyo ni vitu ambavyo ni vya kutegemea, lazima viwepo.
Mm. Bakili Mapanda anatokea Mbagala anasema ni kiasi gani una mpango na maisha yako ya uigizaji na ndoa na watoto baadaye?
Kwanza maisha yangu ya uigizaji, kwanza nataka niendeleze elimu yangu ya uigizaji. Na vile vile sasa hivi meneja yangu ananifanyia mpango nikasome nje ya nchi, ili niendelee kuendeleza elimu yangu ya sanaa ili nikue zaidi.
Mm. Unataka ukasome nchi gani?
Marekani.
Marekani.
Ndio.
Do you speak English?
Hapana, si speak, nitaenda kujulia huko huko, najua kidogo.
Itabidi ujifunze. Okay. Hongera na bikira yako, bado ipo au ishatolewa mjini?
Chao mawe. Wakola jamani.
Na vile vile hujawahi kuwa na mwanaume yoyote zaidi ya Ben Pol?
Kwa kweli sijawahi.
Mm.
Ben Pol ndio first love wangu wa kwanza.
Young Wale anasema anapenda unavyoongea sana. We ni Mhaya kweli au ni unaiga misemo ya wahenga?
Chao mawe, kwa kweli mimi sio muhaya.
Mm.
Mimi ni Mkelewe, ila hii ni lafudhi ya kazi yangu.
Mm. Umesema umezaliwa Bukoba lakini.
Lakini nimezaliwa Bukoba.
Tuzungumzie vile ile transformation, mabadiliko baada ya kuwa na Ben Pol, ukao na makeup, umetengenezwa, umebadilika, looking so pretty. Watu wako wakasema hawataki uwe vile, wanataka kukuona kwenye muonekano wako wa kazi.
Kwanza watu wangu si unajua amenijua kwenye huu muonekano.
Mm. Nani anakupakaga hizo makeup kwanza?
Lakini ni mwenzangu Mama Ashura huyo kazi yake. Anamremba mdogo wake.
Mm. Aliamka tu akaona kukupaka hivyo kama masinzi ndio fashion ya kazi.
Unajua sio fashion, bali hiki ni kitu cha tofauti na vile vile ni ubunifu.
Mm.
Na huu ubunifu kwa kweli umetoka kwa meneja yangu pamoja na yeye sasa Mama Ashura, jina lingine kama mkurugenzi kama Doris.
Mm.
Huu ubunifu ndio kwa kweli waliofanya. Sasa na mimi siku ya kwanza napakwa hivi vitu kikweli nilishtuka, sema nini hiki kwenye maisha yangu?
Mm.
Lakini baadaye nilipokea nikafanya kama kazi na kitu cha tofauti ambacho hakijawahi kutokeaga kwenye Tanzania.
Ilikuwaje ukaamua kwenda kufanya makeup?
Nilipopokea hii kazi na kuikubali, lakini sasa mapenzi akasema ngoja nimuonyeshe huyu mwanaume kwamba mimi ni mtu wa aina gani au nikoje nikiwa sina aibu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo Ebitoke ndo alinisababisha mimi nikaenda kuchange muonekano, nilichange kwa ajili yake.
Mm. Unajua kuongea Kikerewe? Siliki Fumbe anauliza.
Ngoja nimjibu kwa Kikerewe.
Mm.
Chonka ine kumanya kulume Kikerewe si kama uli wa wetu noize tulomesi ine ni Mkelewe kabisa kabisa.
Hapo sijaelewa hata jambo moja.
Ni maana yake nimesema hivi, mimi najua sana kuongea Kikerewe. Kama na wewe ni wa kwetu tuongee.
Mm.
Tuongee kabisa kabisa.
Ah. Ilikuwaje ukajiita Ebitoke? Mkali Boy Konto anauliza.
Ebitoke, Ebitoke, Ebitoke ni jina ambalo nimepewa na meneja wangu.
Mm.
Kwa hiyo sijajiita mimi, yeye ndo aliniita baada ya kuona kwamba mimi naweza kucheza kishamba kishamba, na vile vile akaona hilo jina litanifaa, akawa amelinipa ndo.
Mm. Ukiwa nyumbani unafanya nini au muda wako wa mapumziko unautumiaje?
Yaani muda wangu wa mapumziko, kwanza napenda nikiamka asubuhi nifanye mazoezi.
Mm.
Napenda sana kufanya mazoezi hatari.
Unafanya mazoezi gani? Unakimbia?
Nakimbia, napiga hivi, si unajua hivi kaka.
Eh. Mm.
Mazoezi ya yote ya mwili nafanyaga.
Okay.
Nafanya usafi, nafanya kazi za nyumbani, yani unajua. Mimi sitaki kujiweka kwenye mazingira kana kwamba eti kisa mimi nimekuwa sijui nipo katika hatua fulani sasa ni change lifestyle yangu ya mwanzo ambayo nilikuwa naishi, no.
Mm. Mm.
Nataka nikue hata kama mimi nikiwa hata kama ni star. Niishi maisha ambayo mimi ni mwanamke na mimi natarajia kuja kuwa mama. Kwa lazima nijenge mazingira mazuri, hata siku moja nikishapata familia yangu waje sasa na mimi niwalee kama ambavyo mimi nilivyokuwa nimejitengenezea mazingira.
Mm. Mm.
Haya mambo ya starehe sijui nini hayo kwa kweli mimi sipendagi.
Mm.
Kuna watu ambao wanatumia jina, yani jina langu kwa ajili ya kutukana watu Watu wakubwa, mastaa nini.
Mm. Mm.
Lile sio jina langu, yani keka double E double E, lile sio jina langu.
Mm. Mm.
Na mtu anatengeneza tu ili mradi anichafue mimi. Na vile vile management yangu inawashughulikia hao watu.
Mm.
Kwa hiyo tu wa take care kwa kweli, wasinitumie jina langu vibaya kwa ajili mimi sio mtu mbaya, wala mimi situkani watu, wala mimi sifanyeje.
Mm.
Watumie tu jina langu vizuri jamani.
Mm.
Kama mtu ana nia mbaya na mimi si aniambie tu, sio kutumia jina langu kunidhalilisha mimi wakati mimi mwenyewe sio sifanyi hivyo vitu.
Pole. Pole ndo maarufu.
Asante.